Ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi. Ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi. Nasema tena, ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi. Narudia tena, ndani ya damu ya Yesu kuna ushindi. Hakuna damu iliyomwagika yenye thamani kubwa kama damu ya Yesu, sababu ni damu ya Mungu Baba mwenyewe, akaitoa ulimwenguni ili tumshinde shetani na viwakala vyake na vibaraka vyake. Leo kwa mamlaka jina la Yesu tunaitandaza damu ya Yesu Kristo, tunaipitisha chumba kwa chumba, nyumba kwa nyumba, wilaya kwa wilaya, tunaipitisha damu ya Yesu kwenye mtaa unaokaa, kwenye mtaa wa kanisa tunapitisha damu ya Yesu, tunawashinda mashetani, tunawashinda majini kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea hapo Yesu kidogo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Wakamshinda kwa damu ya nani? Ya mwana kondoo.
Ya mwana kondoo.
Hii ni sadaka ambayo Mungu aliitoa kupitia mwana wa pekee pale msalabani. Damu ikamwagika. Ile damu imetupa sisi kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumshindi shetani kwa damu ya kuku ama kwa damu ya mbuzi ama kwa damu ya jogoo mwekundu ama kwa damu ya ng'ombe ama damu ya mtu. Tunamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Huyo ndiye mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Sema amen. Agano la Kale watu walikuwa wanatoa damu, wanachinja damu za wanyama kwa ajili ya kujipatanisha na Mungu. Walikuwa wanachinja wanyama Agano la Kale. Lakini katika Agano Jipya Mungu akaona watachinja wanyama mpaka lini? Nataka nitoe damu ambayo itajitosheleza. Ikishamwagika hiyo imekuwa forever. Mtu anapoitia tu hiyo damu anapata ushindi. Mungu akaona ni mtume nani? Ni mtume mwanangu wa pekee, atanyenyekea chini ya mkono hodari, alafu damu yake itamwagika kwa kupigwa na kusurubiwa, damu yake itamwagika, na hii damu italeta upatanisho kati ya mwanadamu na mimi. Hii damu italeta ushindi kati ya mwanadamu na nguvu za giza. Ndio akatumwa Yesu akaja ulimwenguni. Sasa si unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo sisi sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Unao silaha ya damu ya Yesu. Una uwezo wa kumshinda shetani na malaika zake kwa damu ya mwana kondoo.